Kwenye treni hii, hakikisha umechukua mizigo yako yote ya mkononi. Kuwa mwangalifu unapotoa mizigo, kwani inaweza kukuangukia kutokana na mtikisiko wa safari. Uvutaji wa sigara hauruhusiwi mpaka utakapofika katika eneo maalum la kuvutia sigara katika jengo la kuacha sigara.
Ya kwanza tunashukuru kwamba Watanzania mwitikio kama mnavyoona umekuwa ni mkubwa sana, na ujue kwamba watu wamefika kuanzia saa 11 asubuhi wakisubiria kusafiri. Kwa hiyo ni kitu ambacho sisi tunashukuru sana kwa mwitikio huu na kwa kutuunga mkono. Kitu ambacho ni cha msingi kwamba Watanzania hii reli yao waitumie katika shughuli zao za kusafiri, lakini vile katika kufanya shughuli zao. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa kweli sisi kama shirika la reli tumelifurahia sana.
Tumeona watu wengi wa Tanzania wengi wanakuwa wako ile na hawaendi na muda, na leo tumeanza safari on time saa 12 kamili treni limeondoka.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unawaambia nini watu wengine ambao hawajalitumia hili treni na wanatamani kuja kulitumia?
Ya kwanza tunaposema watu tunaondoka saa 12, saa 12 kisha fika tunaondoa treni. Hata kama kutakuwa na mtu mmoja mle ndani lazima treni iondoke. Ni kitu muhimu sana hicho kwa sababu tuna kujenga kacha kwamba lazima muda tuliposema saa 12 iwe saa 12, na ujue kwamba watu wanapokuwa wanasafiri hawasafiri tu kwa kujifurahisha, wanasafiri kwa sababu wanaenda kufanya shughuli maalum. Kwa hiyo na kila mmoja kwa wakati wake. Ukianza kusema kwamba kila mmoja anakuja kwa wakati wake, basi inaweza kuwa ni ngumu sana. Kwa saa 12, saa 12 watu kama tunavyosema unaondoka, umeshakata tiketi yako, na tumeomba kwamba Watanzania tuweze kuplan safari zetu mapema. Kwa hiyo ukisha kama unasafiri Jumatatu, unakata tiketi yako hata siku ya Jumamosi. Unajua Jumatatu saa 12 unatakiwa uwepo pale unasafiri. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho tutaendelea kuwa nacho.
Na
Tunajua kuna baadhi ya watu wameachwa, lakini tulikuwa tuna namna.
leo tumeondoka na mabehewa mangapi labda na tofauti yake?
Mabehewa ambayo tumefunga hapa yanaweza kuwa kwenye 14.
Ambayo mangapi ni haya ya daraja hili la first class?
Madaraja katika 14 matatu nafikiri itakuwa ni business class, alafu na 11 itakuwa ni economy class.
Kulikuwa kuna issue ya nauli, swala la nauli.
Ndio.
Labda unawaambia nini Watanzania na unatoa nini Watanzania kuhusiana na swala la nauli, kwa sababu wengine walikuwa wanaona kama ziko juu, wengine wanaona usafiri ni wa haraka, bora iwe hivyo hivyo. Unawaambia nini Watanzania kuhusiana na swala la nauli?
No, nauli nafikiri kama zilizotangazwa na LATRA ni nauli ambayo ni ukiangalia ni ziko very reasonable. Yaani ni nauli ambazo za ambao Mtanzania ambao anasafiri aidha kwa shughuli kwa sababu tunazungumzia shilingi 13,000 kutoka Dar es Salaam kuja Morogoro. Ambayo itofautiana sana hata kama na nauli ya mabasi. Lakini tunazungumzia shilingi 31,000 kutoka Dar es Salaam kuja Dodoma. Kwa ni nauli ambayo ni za kawaida, lakini vile vile katika kwa nini tumejaribu kuweka madaraja mbalimbali, hii ni kwa sababu ya kuweza kila kuwa na wigo mpana kwa Watanzania. Tusije tukasema tu kwamba nauli ile ziwe ni za 100,000 wote, sio wote wanaweza kulipa 100,000. Ndio maana kuna shilingi 10,000, 13,000, kuna shilingi 31,000, lakini kuna ile ya shilingi 70,000, 100,000, 120,000. Kwa ni katika kuhakikisha kwamba tunakuwa na wigo mpana wa Tanzania, kitu ambacho ni muhimu sana. Hizi treni unazoziona zinapendeza, tunafurahia, lakini ili ziweze kuendelea kuwa hivi lazima tuweze kuzimaintain. Maintain kwa maana ya kufanya repair, maintenance zake zile, na zile zinahitaji gharama. Kwa kama haya mambo kama tunataka tuanze tuendelee kuyafurahia baada ya miaka 5, 10, 20 inayokuja, ni lazima tuweze kupata fedha ya kuweza kumaintain. Na ndio maana tunakuwa tunaweka madaraja tofauti tofauti na mtu alipe kutokana na uwezo wake. Yes.
Mwitikio leo umekuwa ni mkubwa sana.
Ndio, ndio.
Tumeondoka na mabehewa 14 na karibu yote yamejaa, na bila shaka kadri siku zitakavyokuwa zinaenda mwitikio utazidi kuongezeka kutokana na huduma zinazotolewa hapa.
Ndio, ndio. Ndio.
Labda mna plani ya kuongeza mabehewa kwa baadaye?
Ya, mabehewa tunayo. Sisi jana tulikuwa hizi siku tatu zilizopita hizi tulikuwa tunafanya kitu kinaitwa cross train. Tuna cross pale Ngerengere. Kwa treni moja inatokea Morogoro, nyingine inatokea Dar es Salaam. Maana yake tukiwa tunafanya kwa treni mbili, unaweza kukuta kila baada ya masaa mawili kuna treni inaondoka. Kwa sisi tuna uwezo wa kuaccommodate tunaita nini? Yaani demand. Yaani inflow ya Watanzania ni, yaani wenyewe ndio watatufanya sisi tupeleke treni ngapi? Tutoe treni Moja baada ya saa moja au treni moja baada ya masaa 2 au masaa 4, kutegemea, kwa sababu obvious hii ni biashara. Huwezi ukasema tu kwa sababu tutoe treni ikiwa tupo, hapana. So long kama tunaona kuna mahitaji, sisi tuna uwezo wa kutoa treni nyingi zaidi. Ujue mpaka sasa tumeshapokea zaidi ya mabehewa 69. Sasa maana yake nini hayo? Maana yake ukigawanya kwa 14 unaweza ukajua treni ngapi zinaweza zikatoka pale. Kwa hiyo tuna uwezo mkubwa sana. Tuna treni za EMU zimesha ya kwanza tunafanya testing. Kuna behewa kwa mfano uliona pale nje zile za ghorofa zile. Kwa hiyo tuna uwezo mkubwa sana wa kuweza kubeba abiria wengi.
Kubeba hiyo nani.
Kwa hiyo sisi ni Watanzania wenyewe wanataka kuitumia treni kwa wingi kiasi gani.